So ukweli uliopo, and as a prophet I need to tell you, si kwamba hauwezi olewa na huyo, unaweza ukaolewa naye. Ndio maana wengine huwa wanalazimisha mambo wakienda kwa waganga.
Mm.
Ulifikiria utafute mganga ili umrejeshe?
Nilifikiria nikamtafuta akanikulia pesa tu.
Ah, oh my God. Unaona vile prophecy iko. Kwa hivyo hata ulishafanya hilo jambo.
Ah, akanikula pesa, nampigia simu hashiki.
Haya, hebu nieleze hiyo story hiyo, maana hapo Mungu anataka akusaidie. Kuna vitu ulivyojifunganisha navyo, maanake hapo sasa ndo kuna balaa kubwa ambapo inazuia wewe sasa usipatane na ubavu wako. Niambie ilikuwa vipi hiyo story ya mganga?
Mm.
Oh my God, si Mungu naye ni mzuri. Sitaki kuona lakini ananionyesha, sitaki kusema lakini ananifanya nasema.
Eh,
Haya, niambie ili Mungu akusaidie.
nilipatanishwa naye na msichana mwingine,
Mhm.
nikamweleza shida zangu, akaniambia sadaka yenye nitatoa, nikatoa, akaniambia alichukuliwa na mwanamke mwingine na amemshikia miti shamba ndo akaniacha.
Mm. Mm. Mm.
Eh, hivyo.
Mm. Alikuwa ni mganga ama alikuwa uliambiwa kabisa ni mganga?
Eh, eh, niliambiwa ni mganga pia akaniambia.
Kwa hivyo hata wewe ulikuwa umekubali tu uende kwa mganga. Na sasa huyo mganga ni wa wapi?
Kitui.
Oh, wa Kitui. Ah, alikuambia utoe sadaka ya ngapi?
Elfu nne mia saba elfu nne mia saba
Ongea tu. 4,700. Eh, na ulipotoa uliona mabadiliko?
Eh, hakuna mwanzo hata aniongeleshe, alikuwa ananisalimia lakini siku hizi hanisalimii.
Oh, ilikuwa mna chat.
Eh.
Sasa naomba unisikize.
Mm.
Unaona kile chenye